Haya jamani, karibuni sana. Karibuni Wadada Center. Wengi wenu nafikiri ndio tunaonana, lakini mmeonana na wasaidizi wetu, si ndio? Madamu Akila pale yuko sana huko ofisini. Rebecca, Madam Rebecca yuko kwenye usafi na nani? Fatuma, yeye ndio anahakikisha matumbo yetu yameshiba, si ndio? Sawa, kwa hiyo mi nawakaribisha. Mimi ni mbeba maono wa hii ofisi, si ndio? Wanayoyafanya hawa wasaidizi wetu wanafanya kwa kufuata miongozo tuliyowapa, maelekezo tuliyowapa. Kwa hiyo kwenye hichi kikao ni mimi tu ningependa kwanza niwasalimie kwa wale ambao ni wageni hatujaonana kabisa, lakini niwakumbushe na kusisitiza kwa nini huu mradi uko hapa. Najua wengine tutaingia kwenye content zile za kawaida, hii iko tofauti, si ndio? Hii hapa iko tofauti na ile ambayo tunaulizana umetoka wapi, umetusikia wapi, uko hapa kwa malengo gani. Siku nyingine tushafanya hayo. Lakini hii ya sasa hivi nataka tu nisisitize kuhusiana na kile mnachokitafuta. Wote mnatafuta hela kwa malengo tofauti tofauti, si ndio? Lakini mwisho wa siku ni pesa unatafuta. Ya, na sisi huu mradi tumeuweka hapa, tumeutengeneza, tumeubuni, tunaendelea kuuboresha kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi muweze kupata hizo hela mnazotafuta, si ndio? Ndio. Sasa ni kwamba lazima mjitahidi sana kutusikiliza na kufuata yale tunayowaelekeza. Nasema hivyo kwa sababu nikikaa hapa huwa nawasikiliza, ofisi yangu iko hapa. Nawasikia baadhi ya wadada utakuta wako kwenye TikTok lakini wako kwenye peji za umbea. Sasa unajiuliza, huyu ndio anatafuta kazi na saa nyingine yuko hapa kituoni, taarifa zake za utendaji wa kazi ni mbovu. Sijui mnaelewa eh? Maana mnavyokaa hapa kituoni sio kwamba mmekuja hapa kwa ajili ya picnic. Mko hapa ili tuweze kuwareti kwa maana ya kujua nyinyi mna level gani, si ndio? Tuweze kuwapangia kazi kutokana na malengo na yale madaraja. Sasa mtu yuko hapa badala hata ya kukazana kujifunza culture ya hapa, utamaduni wa hapa, vile ambavyo sisi tunafanya kazi. Huko nje tunalaumiwa sana, na mimi sijali kulaumiwa, lakini ukishaamua kutoa mguu wako ukaja hapa, maana yake unakubaliana na yale sisi tunayoyafanya. Ndio maana hata mabosi wanatusikiliza, kwa sababu tukiwaambia mlipe huyo dada 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, si ndio? Kuna kitu amekisikia, kuna kitu anasema kama kweli wanafanya hivi, basi mimi niko tayari kulipa. Sijui unaelewa eh? Kwa sababu hao mabosi sio vipofu au wana hela za kuchezea. Hapana, ila wanatusikiliza na wanatamani yale tunayoyafundisha, yale tunayoyasema, kama kweli nyinyi mnaishi hivyo, kama kweli nyinyi mnaenda kuyatenda hivyo, basi wao ndio vitu wanavyovitaka kwenye familia zao. Sasa wewe ukija hapa alafu ukaacha kupay attention, kufocus na yale ambayo sisi ndio mbinu zetu na mikakati yetu, silaha zetu za kuweza kupata hizo pesa tunazozisema au tunazozitaka, si ndio? Wewe huwezi kufanikiwa, hauwezi kufanikiwa. Kwa ili ufanikiwe, sisi tunajua kuliko wewe. Ungekuwa unajua zaidi usingekuwa hapa. Sisi tunajua, ndio tumetengeneza hizi category. Tunajua kwamba huyu bosi ambaye ametoa hela yake labda yuko tayari kwenda kulipa 500,000, anatarajia nini? Huyu wa 300,000 anatarajia nini? Huyu 150,000 anatarajia nini? Sasa inabidi utusikilize. Na moja ya kutusikiliza ni kuendelea mnajua wote mnavyokuja mnasomewa mikataba. Maana kile ndio nyenzo yetu, kitendea kazi chetu, kwamba yani wewe na sisi na bosi kila mtu anasimama upande gani. Ni ule mkataba ambao tumeuandaa. Basi angalau hata uendelee. Yaani kuna mtu akishapitia ule mkataba pale nje amemaliza. Kwa hata ukimuuliza, ndio maana mimi nimesema kwa mwenye swali aulize. Mwenye swali afanyeje? Na najua kama litakuwepo ni swali la dhamana ambalo wengi wenu mnachukulia kama ni makato. Yale sio makato. Ile dhamana ni kwa sababu tumepata watu baadhi sio waaminifu. Sisi tunakaa hapa tunajikunja kwa ajili ya kuandalia nyie mazingira mazuri, mwende mkalipwe vizuri. Lakini kwa ahadi moja tu, mkataba ni mwaka mmoja.
Si ndio? Mtu anaingia mkataba anasaini hata ajali, anasaini kumbe anajua hamaanishi. Ndio maana sisi tukaweka hicho kitu kinachoitwa nini? Dhamana. Lakini watu wote waliolipa dhamana, walio mabosi wao waliolipa dhamana wamepata hela zao. Ambao hawajapata ni hao waliomaliza mikataba recently, kwa maana ya kwamba yani ndani ya muda mchache kuna process kidogo za kufanya, wakifanya wanakamilisha, wanapewa hela zao. Ambaye hajapewa hatuoni muamala. Hatuoni nini? Muamala, kwa sababu sisi hela zetu zinatumwa kwa simu. Bosi wako asipotuma hela, sisi tutakupa hela gani? Na sisi tunasema mshahara wa kwanza, yani ile dhamana, neno mshahara wa kwanza ilikuwa huko zamani. Sasa hivi ni dhamana tu, maana kuna gharama zimezidi, kwa hiyo na zile gharama ndio dhamana unayoweka. Sasa sisi tunasema lazima wewe uhakikishe hiyo hela imekuja. Kwanza tuliwapa nyinyi ndio mtume. Wadada wakishapewa hela kama wamechanganyikiwa. Ukimpa tu hiyo hela, yani na kazi na nini, shughuli imeishia hapo. Jinsi uaminifu ulivyo chini mdogo sana. Wewe shilingi ngapi na kutoa roho? Yaani wewe umekuja na malengo, ulikuwa na uwezo wa kutengeneza hela yako nzuri ndani ya mwaka. Na hiyo hela ni kama umeiweka benki kwa sababu si hela yako. Si kama tu mtu au labda kwa sababu una utamaduni wa kuweka akiba. Ni mtu umetunza hela yako. Kama kweli unasema mimi nataka mwisho wa mwaka nifungue nani saluni, si ndio? Au nianzishe biashara chochote. Wengi hapa mnakujaga mnasema kwamba mna malengo fulani ya kukusanya pesa ili wengine wakajisomeshe, si ndio? Kuna watu huku wanataka kwenda kusoma, wameachia vyuo nusu, wengine ni college wanaenda kusoma ujuzi fulani, labda kusuka, si ndio? Mapishi. Sasa hizo zote ni hela. Hiyo hela yako wewe kichwani kwako ukasema ni kama iko benki. Benki yangu ni Wadada Center, kuna hela yangu itakuwa pale, nikimaliza mkataba hii nitakayokuwa nimekusanya nitachukua na ile niende nikafanye jambo langu. Kuna shida gani? Lakini mtu akipewa hela moja tu, amepewa ule mshahara wa kwanza, malengo yote yanafia pale. Kwa hiyo hilo jukumu tukalihamishia kwa nani? Kwa waajiri, kwamba lazima wewe ndio una jukumu la kumlipa dada hiyo hela, badala ya kumlipa ilete kituoni, na imekaa kimaandishi. Na kuna wengine wanajitoa fahamu, anakwambia mimi hela yangu isiende, sijui hicho kitu, na mkataba kasaini. Kwa hiyo yani kuna changamoto ambazo sisi kama huu mradi tunajitahidi sana kuona namna gani tunakwenda nazo, lakini kuna wadada ambao hawana uaminifu na hawana shukurani, ni wabinafsi, wana roho mbaya. Kwa sababu unapokuja kwenye ofisi ya mtu kama hii, wewe huoni kama hizi ni hela. Unakutana na jengo zuri, unaingia tu, yani hivyo, unakula, unalala, huoni kama ni hela zimetumika? Eh? Jamani, hamuoni? Maana kama mtasema na wachamba au na wasimanga, mimi nawaambia ukweli, mimi sifichi, mimi simumunyi maneno. Kwa sababu at some point na mimi nilikuwa dada wa kazi, si ndio? Natamani muwe inspired kwamba kama Madam Joyce kafika pale, na mimi siku moja nitafanyaje? Nitapiga hatua. Yaani hiyo ndio hope kubwa ninayo hapa, kwa sababu ukweli ndio huo, nilikuwa dada wa kazi, nimefika hapa. Sifa moja kubwa kabisa ya kukufikisha mbali ni kuwa mwaminifu. Si ndio jamani? Mwaminifu, hata neno la Mungu linatuambia ukiwa mwaminifu kwa madogo utaaminiwa kwa makubwa. Lakini sasa hiyo tumeimba, we tunaimba, mtu anakusikiliza hivi, lakini anaingia hapa, linatokea hapa, akienda anafanya ya kwake. Ndio maana sisi hapa, yani uaminifu ni mkataba, jino kwa jino. Mkataba. Sijui kile, rudi kwenye mkataba. Mkataba unasemaje? Hivyo ndio unavyotakiwa kufanya. Si usituletee tena porojo wa maneno, maana tumeshaona drama za kila namna. Sisi tunaelewana? Ya, lakini sasa yani kikubwa haya yote sisi, yani mwisho wa siku ni kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi muweze kupata hela, si ndio? Yani hizi zote tumeweka ni ile wewe upate hela. Wewe unashindwa kujua kwa nini upate hela, kwa nini uko kwenye umaskini, si ndio? Tunakusaidia, tunakushape, tunakupa sifa ambazo zitakupa hela. Ndio kazi kubwa tunayofanya. Yaani wewe unataka hela lakini unataka kupita barabara ambayo haiwezi kukupa hela. Kwa hiyo sisi kazi yetu hapa ni kuhakikisha tunawasaidia muweze kupata hela. Sasa namna ya kupata hela ambayo wadada wengi hawataki, na ukiwaambia hivyo wanasema wewe unawakandamiza. Kesi nyingi zinakujaga hapa. Mimi ninavyozisikiliza ni wadada wengi hawajitambui na hawajui majukumu yao. Unaenda unapangiwa kazi ya labda smart 300,000. Maana natolea mifano kabisa. Dada mmoja alipangiwa kazi 300,000. Ameenda kule akaanza kusema majukumu mengi. Hasemi hela nyingi.
Ha? Majukumu mengi ndio lugha za wadada, ndio kauli za wadada kwamba majukumu ni mengi. Sasa kwa nini unasema tu majukumu ni mengi, umalizie huku kwenye mshahara nao ukasema mshahara ni mwingi? Kwa sababu hapo wewe kama dada unalipwa 300,000 na unaona haya majukumu ni mengi. Kiustaarabu, kwa nini usiseme jamani, huu mshahara tugawane watu wawili, bora tu nipate 150,000 na mwenzangu 150,000 ili tugawane haya manini majukumu ya bosi. Hapo unakuwa umekuwa fair. Lakini ukianza kusema majukumu ni mengi, ambayo kimsingi kwa mtu ambaye ana bajeti yake hiyo ya 300,000 unakuwa hufanyi haki. Sasa unaanza kuturushia sisi lawama, especially mimi, kwamba mimi nakandamiza nini wadada. Majukumu, yani yule dada alikuwa anaonekana kabisa majukumu yake ni mengi, sawa basi mbona asemi mshahara nao ni mkubwa? Kwa hiyo mimi au sisi Wadada Center tunawafundisha, ukitaka hela nyingi inabidi ugangamale, sijui unaelewa eh? Yaani kadiri hela inavyokuwa nyingi ujue kwamba na haso inakuwa kubwa. Wewe kama unataka mshahara wako wa laki, hata mabosi ukisikiliza tunavyowaambia, ukichukua dada ambaye ni wa kiwango cha chini nenda naye taratibu. Lakini kama wewe unataka kwenda kwenye hiyo level, basi ufikirie kwamba yule mtu ametoa hela yake, anataka ufanye kazi zake vizuri. Sasa sisi jinsi tunavyokuwa wabinafsi, nasema sisi wadada sasa. Yaani wewe unawaza ule mshahara, yani unaomba Mungu mwisho wa mwezi ufanyeje? Ufike ili upate nini? Mshahara wako. Wakati ukweli ulitakiwa kila siku ya Mungu usali na umombe Mungu akupe nguvu za kufanya yale majukumu ya bosi wako vizuri, akafurahia. Kuna wadada tunapata sifa zao nzuri kama dada Brenda. Huyu dada amesoma housekeeping, ana cheti chake, na angekuwa ni dada mwenye tamaa, alipokuja hapa tukampangia kazi ambayo sio ya kiwango. Kwa sisi tumetangaza, ukija na cheti unapata kazi kama professional. Lakini alipokuwa hapa kama mlivyo hapa, kuna kitu tukawa hatukioni. Tukamwambia Brenda, itabidi uende kwenye kazi ya chini kidogo. Hakukataa. Ameenda, amepambana, amefanya vizuri. Bosi wake amemsifia na hata alitaka amuongeze mshahara. Si mnanielewa? Na sisi tumemwahidi kwamba kwa kuwa ana cheti tayari, alikuwa kazi za 200,000, sasa hivi anakwenda za 300,000, akimaliza mwaka anakuja kwenda za 500,000. Sisi ndivyo tunavyotaka kufanya kazi na watu, yani watu wahakikishie. Kuna wale ambao wakija, yani huhitaji kuongea, yani unamuona jinsi alivyo wa moto, ni mpambanaji. Mimi mwenyewe mpaka na yani nanyoosha mikono, nawaambia humu ndani, jamani, tumwache kituoni, maana mimi pia nataka watu wazuri. Sitaki kukaa na mabomu mimi kituoni hapa. Nataka kukaa na watu ambao wataonyesha mifano mizuri kwa wadada wanaokuja, si ndio? Hata ingekuwa ni ofisi yako. Unataka watu wazuri ambao wakisimama kama Madamu Akila hapo, mimi naweza nikasafiri, yani nikaacha ofisi nikamwachia, kwa sababu kwa muda mfupi nilokaa naye yani anasimama kuliko hata mimi mwenye ofisi. Hao ndio watu ambao tunawataka. Kwa hiyo hata bosi anayekuchukua nyumbani kwake, hata bosi anayekuchukua nyumbani kwake, hicho ndicho kitu anachokitaka. Yani uwe umenyooka na nyumba yake kiasi ambacho unampa ile amani ya yeye popote akitaka kusafiri, au hata kama hasafiri lakini anajua nyumbani nina mtu. Sasa hiyo inakuja kama we utakuwa na passion kwenye nilikuwa namalizia, nilikuwa naandaa mtaala umeisha. Nimeweka neno passion, lakini hili neno passion kwa Kiswahili ni ile shauku, sawa, ari, hamasa, yani ya wewe kutaka kumfurahisha bosi wako. Kama napenda sana kutumia huu mfano, kama tunavyopambanaga kuwafurahisha wanaume. Na msiniambie hapa hakuna mtu anajua wanawake wanavyopambana kuwafurahisha wanaume. Yaani nisitaki kusikia kama kuna mtu ajui hicho kitu. Na amfundishwi. Sidhani kama wazazi wako walikaa mahali na wewe wakakwambia yani mwanaume, yani mpambanie hivi, akitaka chochote mpe, mpaka vile ambavyo Mungu anakataza wewe mpe. Si ndio sasa hivi imekuwa ni fashion kusikia wanawake wanageuzwa geuzwa ovyo na wanaume. Imeshaanza kuwa kama ni kitu cha kawaida, si ndio? Lakini wanafanya hivyo kwa ajili gani? Ili iweje? Ili iweje? Kuwa nao kwa ajili gani? Mbona mnazunguka? Na hilo ndio jibu.
Hela, si ndio? Anajua kule ndio kuna unafuu, nikimfurahisha huyu mwanaume ataniwezesha, aidha ataninunulia gari, ataninunulia simu mpya iPhone, atanisaidia sijui hela, si ndio jamani? Wengine mna biashara zenu, mipango sijui na mipangilio, atanifungulia nini biashara ambazo hizo zinakuwaga kama ndoto za alinacha. Wangapi wanapataga hizo? Hayo matarajio yao wangapi kweli wanapata? Zaidi ya kuishia kupewa mimba isiyokuwa na gharama, gharama inakuwa juu yako. Kukupa mimba si bure. Eh? Alafu baada ya hapo wewe ndio unaanza kumkimbiza. Na tena usimpate. Anavyopeperuka, anavyoyeyuka kama barafu. Unamkamatia wapi? Sasa hapa sisi tukasema hizi nguvu ambazo tunazitumiaga kule na una uhakika, kwani usitumie huku ambako una uhakika kila mwisho wa mwezi mimi napata changu? Na sio tu napata changu, kupitia Wadada Center nimewapa mfano wa dada nani hapa, kwamba yani wewe ukijizatiti kweli tukaona viwango vyako vinapanda na mshahara wako unapanda, tofauti na zamani ulikuwa unafanya kazi za ndani miaka 5 10, mshahara ule ule, si ndio? Lakini sasa hivi unafanya kazi chini ya taasisi ambayo inawasimamia hata kwenye upande wa maslahi. Wewe ukipambana tukakuona, tunakupandisha grade. Sasa sisi tunavyokwenda ndio hivyo, kwamba sio sijui nyanyaso hapa. Manyanyaso ni kama ukipigwa, manyanyaso ni bosi wako akunyime kukulipa, yani aache kukulipa nini stahiki yako. Hayo ndio manyanyaso, kwa sababu bosi kazi yake ni moja tu, ameshakukabidhi kazi zake, subiri mwisho wa mwezi akulipe, si ndio? Wewe shughuli yako ni kuhakikisha unapambana na majukumu yake vile anavyotaka, sio unavyotaka wewe, vile ambavyo yeye anataka. Sasa ugumu uko wapi? Ugumu uko wapi jamani? Hiyo ndio changamoto kubwa tunayopata. Yaani laiti wadada wangeelewa kwamba jamani, hapa kazi ni moja tu, kabinuke na bosi wako vile anavyotaka ufanye majukumu yake. Majukumu sio masuala mengine, maana kuna mambo ya biashara za ngono huko, hapana. Ukaenda kwa bosi akaanza kuingizia biashara za ngono, hapana. Mradi wetu unahusika na majukumu ya malezi, mapishi na usafi basi. Hata ukikutana na shamba huko sio shughuli zako. Wewe mwenyewe uamue kusema mi napenda kulima, si ndio? Lakini sio kazi zako. Ukakutana na mgarden ambao sasa huu sio hii. Kuna ile garden ya kawaida kama hapa kwetu, hapo utafagia mbele ya nyumba, si ndio? Kuna watu wana mahekari, anakuambia ni garden lakini ni hekari, na wengine ni wafanyabiashara, garden yake ya biashara, si ndio? Sasa hizo haziko pati, sio sehemu ya majukumu ya hizi kazi. Majukumu yetu makubwa ni malezi, masuala yote yanayohusu usafi wa nyumba, sawa? Sio sasa huo sijui na mwekari mzima, hapana. Pamoja na malezi, mapishi na usafi. Hayo ndio majukumu nayosema tukabinuke nayo. Yaani wewe ukitoka nenda muanze bosi wako kila dakika, yani wewe mchunguze. Wewe ndio unatakiwa kufanyaje? Kumchunguza bosi wako anachopenda ni kitu gani. Ukikaa na bosi wako alafu usijue anachokipenda, utakuwa hujui kwa nini uko pale. Yaani utakuwa hujui hela zilipo. Si mnaelewa? Kazi yetu ndio hiyo ya kuwaonyesha hela zenu zilipo. Hela zenu ziko majumbani. Huko majumbani kwao ndio pesa zenu zilipo, mtakapoweza kwenda kunyoosha mambo yakae vizuri. Hata zaidi. Yaani vile anavyotaka unapitiliza. Unafanya kwa kupitiliza. Na ndio maana nikaona kuna haja ya kutengeneza mtaala ambao utaweza sasa wale ambao wako serious. Hii sasa ni kwa wale, nimetengeneza kabisa kozi maalum kwa mtu ambaye anajua anataka kuingia kwenye hiyo kozi. Unaingia kazini, labda wewe ni level ya traditional, uhakika ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu yale ambayo utakuwa unajifunza kwenye ile kozi unaya practice kule ulipo. Yaani kama bosi wako mwenyewe hajakung'ang'ania kukulipa kama smart, sisi tunakuchukua tunakupeleka kwenye smart. Lakini kama utakuwa umepita kwenye hiyo kozi vizuri, kwa sababu kwa sasa hivi kuna vitu mnamisi. Tunafanya hizi training za hapa, lakini sasa hivi nimeenda deep zaidi kwa sababu nimeiona pia hiyo ni opportunity. Nyinyi mnataka hela lakini hamjui hela zilipo. Kwa hiyo mimi nimetengeneza kozi ya kuwaonyesha hela zilipo. Na nina uhakika hiyo kozi ukiipata ndani ya mwaka mmoja, uwe ni traditional unakwenda juu, uwe ni smart unakwenda juu. Kitu nisichokitaka ni mtu kukaa tu pale pale miaka nenda rudi, mambo hayaendi. Kwa hiyo hiyo ni kozi special kwa ajili ya kuweza kulipwa vizuri kwenye hizi kazi za nyumbani.